Naam, mtazamaji wa Dodoma TV pamoja na mtazamaji wa OTV. Leo tupo hapa bwana, tumekutana na mtu mzito katika eneo fulani hivi. Atakwenda kujitambulisha, lakini mwisho wa siku utakwenda kufahamu mambo mengi sana. Ana jambo lake, hilo jambo ambalo leo tunakwenda kukusogezea hapo ulipo. Karibu sana. Mimi naitwa Kitana Hamisi, kimvuli cha jamii, kutokea hapa Mtumba.
Dodoma TV tumepiga hatua safari ndefu kusafiri kilomita kadhaa kutoka Ihumwa mpaka nje ya mji. Kutana na kijana anayefahamika kwa jina la Mussa Masi, mzaliwa wa kata ya Ihumwa jijini Dodoma.
Mungu bwana.
Unaendeleaje sasa?
Tunaendelea vizuri.
Naona unawakawaka bwana.
Na kaka tunapambana, jua limewaka saizi.
Ndio. Bwana, naona umekuja kujificha maeneo ya umbali umbali kidogo huku.
Tunawekeza vijana. Nakuja kuwekeza huku. Nimevutiwa niweke maendeleo kwa huku kitongoji changu na chenyewe kiwe na maendeleo zaidi.
Hebu tukupitishe tuone namna ambavyo uwekezaji ulivyowekwa katika eneo hili. Hebu tazama namna mazingira yalivyong'aa, tazama mazingira yalivyo. Hii ndo sehemu yenyewe hii hapa ambapo tunategemea kuifungua loji hivi karibuni. Mjengo uliojaa mwonekano na taswira ya kuvutia kwa wengi zaidi. Na hapa akapata fursa ya kuzungumza na Dodoma TV, akaeleza kwa kina namna alivyowekeza eneo hili.
Tunawekeza vijana. Nakuja kuwekeza huku. Meka mradi huu wa inaitwa hii ni lodge kwa ajili ya wageni mbalimbali, kwa ajili ya mradi wa bandari kavu unakaribia kuanza, tunategemea.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimekuja kutega hii kwa ajili ya wageni kuja kupumzika. Kilichonivutia kwanza, mimi nimezaliwa hapa kitongoji hiki cha Ilolo, mtaa wa Ihumwa. Kwa hiyo nimevutiwa niweke maendeleo kwa huku kitongoji changu na chenyewe kiwe na maendeleo zaidi, kwa sababu mradi wa bandari kavu upo karibu. Kwa hiyo nategemea kuvuna tulichopanda hapa. Mtegemee baada kazi ya bandari ikianza, tutaboresha, tutaweka vyakula mbalimbali, nyama choma, vinywaji baridi. Kwa hiyo wageni mbalimbali watafurahiwa sana na vitu vya hapa. Tutatengeneza hata nani ya kuogelea, masimbuli ya kuogelea, watu wataogelea. Basi itakuwa ni sehemu kama ya utalii kwa Watanzania.
Naona vijana wapo kazini.
Vijana wapo kazini wanapambana, na niwatangazie watu wa Tanzania wenzangu, hili jengo litakaribia kuzinduliwa mwezi wa pili tarehe 25. Tutakwenda kualika watu mbalimbali, ndugu jamaa, marafiki, tuje tuzindue pamoja, tusherekee. Kwa hiyo watu watakuwa ni wengi, tunakwenda na waimbaji mbalimbali, hata mawaziri watakuja, wabunge, hata viongozi wa kata mbalimbali, wa wilaya, tutawalika watu wote, mpaka waimbaji wa nyimbo za Injili, maaskofu watakuwepo kwa ajili kuzindua jengo letu, walipatie baraka.
Kuna mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa ndani ya OTV lakini Dodoma TV kwa hivi sasa. Una lipi la kumwambia katika hizo siku ambazo zimebaki chache tu ambazo anaendelea mafundi kukamilisha zoezi hilo?
Kwa kweli mimi ninakumwambia, namkaribisha sana ajiandae, hizo siku zinakaribia siku 25 mbele kuzindua. Tutawakaribisha Tanzania wote, watu wote mpaka nchi mbalimbali watakao watasikia, tunawakaribisha.
Na hapa na kupitisha, na hivi ni vidokezo vya taswira ya mjengo huu namna ambavyo utakavyokuwa baada ya kukamilika.
Steve on the beat.
Mtazamaji, mimi namba moja nitakuja kufika asubuhi sana mapema katika eneo hili kuhakikisha kwamba napata ile breaking fast, lakini pia mchana na usiku pia, na ikiwezekana pia naweza nikalala eneo hili hapa, maana ameniambia kwamba kula kunywa ni bure kabisa.
Eneo hili litazingatiwa, cha kwanza ni usalama. Tutakuwa na usalama, ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo hapatakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo nakwenda kuwakaribisha watakija wawe na amani tu. Usalama utakuwa wa kutosha.
Matarajio ya kukamilika mjengo huu ni tarehe 25 Aprili mwaka 2025. Hapo ndo safari ikaanza ya kuanza kurudi nyumbani baada ya kukusogezea kipande kizima cha ramani yote.
Kama ambavyo tulivyosogea eneo hili hapa na kusogezea taarifa hizi moja kwa moja kutokea hapa Ihumwa, ndivyo ambavyo hata siku za kuja kuzindua ndivyo ambavyo tutakapokuja eneo hili na kukusogezea taarifa hapo mtazamaji. Mpaka hapa mimi sina la ziada. Mimi naitwa Kitana Hamisi, Kimvuli cha Jamii.
Asante kwa kuitazama OTV.